Tuendelee na kilimo sasa, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Shally Josepha Raymond, mbunge wa viti maalum Kilimanjaro.
Swali lake linauliza, je, ni lini makubaliano ya kibiashara yatafanyika baina ya taasisi za umma na makampuni binafsi yanayolima kahawa mkoani Kilimanjaro ili kuzalisha miche bora yenye ukinzani dhidi ya magonjwa na kuigawa kwa wakulima bila malipo? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Kilimo na Naibu Waziri Hussein Bashe na majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shally Josephat Raymond, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Uzalishaji wa miche bora ya kahawa hufanyika kupitia wakulima binafsi, vikundi vya wakulima, vyama vya ushirika, taasisi ya utafiti ya TACRI na mikataba baina ya TACRI na kampuni binafsi au shirika. Kutokana na gharama kubwa ya uzalishaji wa miche, hususan pale ambapo hakuna ufadhili maalum wa taasisi au shirika, kumekuwepo na utaratibu wa wakulima kuchangia gharama kidogo ili kuwa na uzalishaji endelevu na upatikanaji wa miche bora. Mathalan, wakulima hutakiwa kuchangia shilingi 100 kwa kila mche sawa na asilimia 10 ya gharama halisi ya miche. Kati ya Julai 2016 mpaka 21, TACRI imezalisha jumla ya miche 2,308,606 ambayo imeendelea kusambazwa mkoani Kilimanjaro. TACRI imekuwa ikiingia mikataba ya kuzalisha miche bora yenye ukinzani dhidi ya magonjwa na kuisambaza kwa wakulima kadri ya mahitaji. Mikataba hiyo ni pamoja na uzalishaji wa miche 100,000 uliofanyika kati ya mwaka 2018-19 ambapo TACRI ilishirikiana na Ushiri AMCOS ya wilayani Rombo kuzalisha miche hiyo. TACRI kati ya mwaka 2016 mpaka 19 ilishirikiana na taasisi za HIVAS na Solidad kutoa mafunzo kwa wazalishaji wa miche bora ya kahawa ambapo jumla ya miche 890,677 ilizalishwa na kusambazwa kwa wakulima za wilaya ya Same, Mwanga na Moshi.
Mheshimiwa Shally Raymond, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Na kabla sijaendelea, naomba nisahihishe jina langu alivyonitamka naibu waziri. Mimi ni Shally Josepha Raymond, hakuna Josephat. Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini niseme wazi kwamba ninapotamka zao la kahawa, kahawa aina ya Arabic katika mkoa wa Kilimanjaro ni zao dume, ni zao ambalo linawapatia wanaume kipato. Wakati zao hili linapauka, Mheshimiwa Spika, wanaume wote sasa wanaenda kuwabana kina mama kwenye zao lao la migomba, kwenye zao lao la mboga mboga, maharage na kadhalika. Katika swali la msingi niliomba kuelezwa ni nini makubaliano ya kibiashara kati ya serikali na wafanyabiashara wenye estates, kwa sababu wale ndio wenye mashamba makubwa ya kahawa yanayozunguka wale wakulima wadogodogo. Estate hizo zikiwemo Chibo, zikiwemo Machara Estate na estates nyingine Kikafu na kadhalika. Sasa ni lini serikali itakubaliana na wakulima hao wa maestate wawasaidie hawa wakulima wadogo wadogo? Swali la pili, sina tatizo wala shida kabisa, kabisa na uzalishaji wa miche kutoka TACRI. Lakini TACRI ni kituo kimojawapo tu kinachozalisha miche pamoja na hiyo mingine aliyosema naibu waziri. Je, naibu waziri yuko tayari sasa kufuatana na mimi mguu kwa mguu mama yake, tuende katika mashamba ya wananchi tuone ambavyo zao hilo limepauka?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, tafadhali, kuhusu kahawa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mama Shally Raymond kama ifuatavyo. Kwanza, swala la kufatana na Mama Shally kwenda mkoa wa Kilimanjaro, nimhakikishie niko tayari na tutapanga mimi na yeye kwa sababu nina wajibu kwake, ni mama yangu kanilea miaka 5 nikiwa next kwake. Kwa hiyo nitaenda na nitazunguka naye. Kuhusu kuingia mikataba na estate, kwanza mikataba ni willingness kati ya mtoa huduma na anayeombwa kutoa huduma. Kwa hiyo sisi kama serikali, pale ambapo watu wako tayari kuingia mikataba na taasisi yetu ya TACRI kwa gharama nafuu ambayo siku ya mwisho haitoweza kumuumiza mkulima na condition ambazo haziwezi kutuumiza, tuko tayari. Lakini sasa hivi tuna program kubwa ya kuzalisha zaidi ya miche milioni 20 ya kahawa Ambayo tutaigawa katika kipindi hichi cha miaka 5. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara ambao wako tayari kuingia kwa conditions ambazo ziko wazi na TACRI, sisi wala hatuna tatizo juu ya hilo. Ndio maana tumetaja baadhi ya taasisi ambazo tumeshaingia nazo makubaliano na baadhi ya wakulima ambao tutaingia nao makubaliano. Lakini tukienda pamoja, kama tutakutana na hao wenye estate kubwa, tutajadiliana namna ya kufanya.